Yesu. Bwana anao uwezo wa kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya naona damu ina nguvu, imeharibu uovu uliodhulumu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Cheni tuketi. Tutaomba. Cheni tuombe. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, tutainama mbele zako tena adhuhuri ya leo. Baba, tukikushukuru sana Mungu wetu kwa upendo mkuu Mungu wetu ambao umetuonyesha asubuhi ya leo Mungu wetu, kwa kutunenea jinsi ulivyotunenea Mungu wetu. Wewe ulisema walio wako Mungu wetu huwarudi na kuwapiga Mungu wetu, Baba Mungu wetu, ili wasije wakahukumiwa pamoja na ulimwengu. Shukuru sana kuona Mungu wetu unanena mambo haya Mungu wetu waziwazi machoni petu Mungu wetu, ili tukaghairi njia zetu mbaya Mungu wetu, ili Mungu wetu tukageuka tukaziacha njia za upotovu Mungu wetu, tukapata kuandamana nawe Mungu wetu. Tazama Mungu wetu, ulisema tukikutafuta Mungu wetu kwa mioyo yote yetu yote Mungu wetu, Bwana utapatikana Mungu wetu. Tazama Mungu wetu, kunao miongoni mwetu wanaokutafuta kwa mioyo yao yote Mungu wetu. Mungu wetu, nafsi zao zina kiu na njaa Mungu wetu, cha kujazwa na wewe Mungu wetu. Kwa maana Mungu wetu, nao muda unatuonyesha Mungu wetu haupo tena Mungu wetu. Kwa maana ishara zote Mungu wetu zinatuonyesha juu ya kuja kwako Mungu wetu, kama vile ulivyonena katika manabii Mungu wetu na katika neno lako takatifu Mungu wetu. Shukuru sana kuona Mungu wetu hata tukiwa jinsi tulivyo Mungu wetu. Alasiri ya leo Mungu wetu tumepata kijito cha utakaso Mungu wetu. Mahali ambapo tunazama na kuoshwa na kutakaswa Mungu wetu, ili tukatakasika machoni pako Mungu wetu. Baba, tukapata kukubalika kwako Mungu wetu. Tuendeshe hatua juu ya hatua zako Mungu wetu. Tenda nasi yaliyo mapenzi yako Mungu wetu. Tushike hata katika hii awamu ya pili Mungu wetu, kazidi kutunenea Mungu wetu. Kazidi kuita nafsi zetu Mungu wetu, ili yote yaliyofichika ndani yetu Mungu wetu yakafanywa wazi machoni petu Mungu wetu. Kila mmoja Mungu wetu akagairi njia yake ovu Mungu wetu, akapata kukurudia Mungu wetu. Shukuru sana kwa ajili ya mibara hii Mungu wetu, na jinsi umekuwa ukiitumia Mungu wetu. Nashukuru sana kujua kwamba Mungu wetu hautatuacha Mungu wetu, kwa maana kuna agano Mungu wetu na neno lako Mungu wetu, kwamba hautatuacha, utakuwa pamoja nasi hata mwisho wa dahari Mungu wetu, na hata mwisho Mungu wetu unaonekana wenye kujificha sana Mungu wetu, neema yako iko juu yetu Mungu wetu. Asante sana Mungu wetu kwa ajili ya ndugu yetu Mungu wetu, huyo uliyemuinua miongoni mwa kondoo wengine Mungu wetu, kamfanya Mungu wetu chombo Mungu wetu mkononi mwako Mungu wetu, ili ukawahudumia wengine wengi Mungu wetu. Shukuru sana hata kumfanya nyumba ya nuru Mungu wetu, ili kutoka kwake Mungu wetu kaangazia wengi Mungu wetu njia ya wokovu wako Mungu wetu. Ni katika huduma hii Mungu wetu umetutoa mbali Mungu wetu, ulituita katika ulimwengu na kutuleta mahali hapa Mungu wetu, na katika huduma hii ukatuosha Mungu wetu na kutuzaa katika ufalme wako Mungu wetu. Hivyo Mungu wetu ashukuru sana kwa ajili ya huduma hii Mungu wetu Baba iliyokupendeza Mungu wetu kuisimamisha mahali hapa Mungu wetu. Asante sana kwa ajili ya yote yaliyo mbele zetu Mungu wetu. Shuka Mungu wetu kaongoza na kuendesha mambo yote Mungu wetu jinsi itakavyokupendeza wewe Mungu wetu. Mkutano huu ni wako, shuka Mungu wetu kauchukua Mungu wetu, kauendesha jinsi upendavyo Mungu wetu. Tuomba na tukiamini Mungu wetu ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Kuna waraka hapa umeandikwa kwa kanisa. God bless you church. I thank God for healing me. I would like to praise God him with a song. This Brother Ngugi. Tampea Brother Ngugi hii nafasi amsifu Mungu kwa wimbo wake. Alafu atakapokuwa akiendelea tutachukua zaka na sadaka.
God bless you. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia kwa Kalvari. Rehema bure na neema, sama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari, kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, Nikageuka na kutubu kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari. Neema bure na neema, msamaha nalo nilipewa, ndipo waliponifungua kwa Kalvari. Jinsi pendo lilivyo kuu, neema ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu kwa Kalvari. Neema bure na neema, kama nalo nilipewa, ndipo waliponifungua kwa Kalvari. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, uniendesha wokovuni. Mwana wa Mungu, hicho kijito cha gharama, leo jivike kwa kuzama, uone uzima. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, kwake uone uzima.
God bless you for that good singing. Acheni tuombe ajili ya zaka. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wetu hatuchoki kukuita Mungu wetu. Tunajua msaada wetu hauko mahali pengine Mungu wetu, msaada wetu uko kwako Mungu wetu. Baba, ndipo hatukomi Mungu wetu usiku na mchana kuliitia jina lako, kwa maana Mungu wetu hatuna mahali pengine Mungu wetu pa kumshinda adui Mungu wetu, ila katika jina hilo tu Mungu wetu. Hilo ndilo jina uliloficha ndugu zetu waliotutangulia Mungu wetu. Katika maandiko ya kale hawakulijia jina hili Mungu wetu, bali katika wakati wetu Mungu wetu umekupendeza ulifunue Mungu wetu, ili tukapata kuwa na imani sana ya kukuita Mungu wetu, tukijua tukuitapo Mungu wetu wewe hufichi uso wako Mungu wetu, bali hushuka Mungu wetu na kutenda Mungu wetu. Shukuru sana kwa ajili ya zaka na sadaka Mungu wetu, ni sehemu ya neno lako Mungu wetu. Tuomba ufunuo katika mambo haya Mungu wetu. Baba, ili tukiliendea jambo hili Mungu wetu, liendeake kwa ufunuo Mungu wetu, tukapata baraka Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu kwa ajili ya yote wa wote waliotoa Mungu wetu, na wale ambao hawakuwa nayo Mungu wetu, omba ukawapa Mungu wetu, ili wote wakapata kushiriki katika baraka Mungu wetu ya kutoa Mungu wetu. Mbele zetu Mungu wetu ni yote tunayohitaji Mungu wetu. Kila nafsi na kila moyo ulio mahali hapa una dua na ombi Mungu wetu. Tutakuomba Mungu wetu kasikia Mungu wetu. Huenda hatuna chondo kama hiki cha kuweka nafsi zetu Mungu wetu, lakini za kuita Mungu wetu popote pale tulipo Mungu wetu, kutoka kwa moyo aliye mchanga sana mahali hapa Mungu wetu, hata aliye mzee sana Mungu wetu. Zote tu wahitaji na haja zetu ni mbalimbali Mungu wetu, bali wewe wazijua zote Mungu wetu. Tuweka mambo yote kwako tukijua umwaminifu Mungu wetu, katika jina lako takatifu Yesu Kristo tunaomba. Amen. Our time is fast spent. Let's rise up and sing song number 3 as we welcome the pastor. Song number 3. Break thou the bread of life. Uniumege mkate hai, kama ulivyomega zamani. Ninakuja ewe Bwana,
Heavenly Father, God who created heaven and earth.
Amen.
Again this evening we are on your presence. When we are standing here, we are even, Lord, we are ashamed to stand on the presence of God, because you are in our midst.
Amen.
We believe because you say where two or three gathered in your name, you say you are in their midst.
Amen.
So God, help us to believe and to humble and to surrender.
Amen.
God, we pray and believing. God, you hear our prayer. Father God, there is other brethren wherever they are. They have a need. We commit them on your hand and we pray, Father, on their behalf. God, strengthen your mighty hand and supply their need. Father, even those who are asking something, Father, to remember them, we come before you because, Father, when they cry, Father, we may call upon your name on their behalf because they have need. Remember them, Father, according to the desire of their heart and grant it to them, Lord. Sick people heal. Those who are in war and battle, trials, you are the one can help them, Lord. Help us, Father, we to trust in you and to believe in you.
Amen.
And to separate ourselves from anything contrary that is not the word. You have given us your word, which is your will. And you give us the best, and the best is the word of God, which you say heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. We pray and believing you hear our prayer. In Jesus Christ's name we pray. We are reading the Bible in the book of Numbers chapter 20, 21,
Nasoma katika Biblia katika kitabu cha Hesabu mlango 21,
from page 5 to 9.
Hesabu mlango 21, 5 hadi 9.
And the people speak against God and against Moses, wherefore have ye brought us up out of Egypt to die in the wilderness? For there is no bread, neither is there any water, and our soul rolleth this light bread. And the Lord sent fiery serpent among the people, and they bite the people, and many people of Israel died. Therefore the people come to Moses and said, We have sinned, for we have spoken against the Lord and against thee. Pray unto the Lord that he take away the serpent from us. And Moses prayed for the people. And the Lord said unto Moses, Make thee a fiery serpent, and set it up upon a pole, and it shall come to pass that every one that is bitten, when he looked upon it, shall live. And Moses made a serpent of the brazen, and put it upon a pole. And it came to pass that if a serpent had bitten any man, when he behold the serpent of brass, he lived. You can sit down.
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumenung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, Alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
When the Lord provide a way,
Bwana akitoa njia,
he provide a best.
anatoa njia iliyo bora.
Anything God can provide, he provide a best, a best.
Chochote ambacho Bwana atatoa, atatoa kilicho bora.
So you see now, these people,
Unaona sasa watu hawa
they didn't know the way of God.
hawakuijua njia ya Mungu.
They see it is like Moses drive them on that wilderness.
Wanaona ni kama Musa aliyewaendesha jangwani hiyo.
But Moses was under the leading of the Holy the God.
Lakini Musa alikuwa chini ya uongozi wa Mungu.
He was led by the pillar of fire.
Aliongozwa na mwali wa moto.
Any move he make,
Hatua yote aliyofanya
he followed the pillar of fire.
alifuata mwali wa moto.
Because you see the Bible saying, the Lord led them day and night.
Kwa maana unaona Biblia inasema Bwana aliwaongoza usiku na mchana, wakati wa mchana kama wingu
During the day cloud, night the pillar of fire, that they may go day and night.
na usiku kama mwali wa moto, ili wapate kusafiri usiku na mchana.
So it was Jehovah was leading them.
Kwa hivyo ni Yehova aliyewaongoza.
And Moses followed that pillar of fire, which is Jehovah himself.
Na Musa aliifuata hiyo nguzo ya moto ambayo ilikuwa ni Yehova mwenyewe.
But you see now people, they didn't even believe. Even when God, he does this, they don't believe.
Lakini unaona watu hawakuamini, hata wakipewa mkate hawali,
He gives them bread, they don't eat. They murmur about it.
wanamnung'unikia.
You can hear even how they say about Moses,
Unaona vile wanavyonena juu ya Musa,
That you brought us here in this wilderness to die here.
kwamba ulituleta katika jangwa hii ili tufe hapa.
You hear that in Egypt there is no grave.
Ulisikia kwamba Misri hakukuwa na makaburi?
It was not Moses.
Hakuwa Musa,
It is God was leading them that way.
ni Mungu.
For wilderness, in another word, it
Ni Mungu alikuwa anaongoza njia hiyo. Na jangwa kwa maneno mengine
mean testing time.
inamaanisha ni wakati wa kujaribiwa.
Yeah, you must be tested after you believed.
Ni lazima ujaribiwe baada ya kuamini.
God cannot take things away all.
Mungu hawezi ondoa mambo yote mbele yako.
He let other things to happen, to see how you will behave about those matters.
Anawacha mambo mengine yatendeke mbele yako ili aone vile utakavyojitunza mbele ya mambo hayo.
Because there is a promise of overcomer.
Kwa maana kuna ahadi ya mshindi.
How can you be called overcomer and you have never overcome anything?
Unawezaje itwa mshindi na huku hujashinda chochote?
He cannot take all away the trials.
Hawezi ondoa majaribio yote.
Those trials must be there, and you will be tempted, let me tell you.
Majaribio hayo yatakuwako na ni lazima utajaribiwa.
Why?
Kwa nini?
To prove
Ili
you if you are a believer.
kuthibitisha kama wewe ni mwaminifu.
Then you overcome, then you will be called overcomer.
Na ukishinda una mshindi.
Ushinde ndio uitwe mshindi.
Amen.
Yeah. In this life we must be tempted.
Katika maisha haya ni lazima ujaribiwe.
And the Christian life is not a bed of flowers.
Na maisha ya Ukristiano si kitanda cha maua,
No, it is a bed half rooms.
ni kitanda kilicho na miiba.
Yeah, you turn this, yeah, you turn, yeah.
Ukipinduka hivi unadungwa, ukipinduka hivi unadungwa.
You will not be comfortable.
Hautakuwa na starehe.
You will face many things, trials.
Utakumbana na mambo mengi, majaribio, majaribio.
Yeah, trials. You face them.
Utakumbana nayo.
And then you do, then God, and God is there looking you to see if you will overcome.
Na Mungu ako hapo anakutazama tu, aone kama utashinda.
Yeah. So now, this was a provided way by God.
Kwa hivyo sasa, hii ni njia iliyotolewa na Mungu.
When they have already speak against him,
Waliponena dhidi yake,
and then it make God to anger,
na hiyo ikamkasirisha Mungu.
and because he loved them, he sent now fiery serpent,
Na kwa sababu aliwapenda, akawatumia nyoka wekundu
yeah, to bite them in the wilderness.
ili ziwaume jangwani.
And when it bite them, they die.
Na wakiumwa, mtu akiumwa anakufa.
Eh? Yeah, they die.
Walikufa.
And then after Moses cried again to God about them, because now they have seen their sin,
Na baada Musa kulia mbele za Mungu kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu alikuwa ameiona, Mungu akasikia ombi hilo.
God hear that prayer. And then he showed Moses the way that these people can escape.
Na Mungu akamwonyesha Musa njia ya watu haya ya kuepuka.
He tell Moses, you make a brass serpent.
Akamwambia Musa, wewe fanya nyoka wa shaba
And And you put it on a pole.
Na umweke juu ya mti.
That whosoever, anyone who is bitten by that fiery serpent,
Kwamba yeyote atakayeumwa na huyo nyoka mwekundu
and behold that serpent, he look. You are there to look.
na mtazame nyoka huyo yake ilikuwa tu ni kutazama.
To look. And you are bitten, you will die. Na umeumwa, utakufa.
Na umeumwa na utakufa.
When you behold that serpent, brass serpent,
Ukimtazama huyo nyoka wa shaba unaponywa.
you are healed.
Amen.
This brass serpent, it is the word of God.
Huyu nyoka wa shaba, huyu nyoka wa shaba ni neno la Mungu.
Eh?
Yes.
Eh? And it don't have life.
Na huyu nyoka hana uhai.
Eh? It is something they mold it from the brass serpent.
Ni kitu ni chuma waliyeyusha kutoka kwa shaba.
Mm. And that brass serpent, brass mean sin has already been judged.
Na shaba ni kusema dhambi ambayo imehukumiwa.
Dhambi imeshahukumiwa.
Hukumiwa.
It is you now, a believer, to believe it, to look,
Ni wewe mwaminio uamini, uangalie, halafu unaponywa.
then you will be healed. And there is many they refused.
Na kuna wengi ambao hawakutazama, walikataa na wakafa.
And they die.
Sure.
Huh? They die.
Wakafa.
And that's why you see here in the book of John chapter 3.
Ndio naona hapa katika Injili ya Yohana mlango wa 3.
John chapter 3, chapter 3, page 14.
Injili ya Yohana mlango wa 3, kifungu cha 14.
It is say here,
Nasema,
no man hath ascended up to heaven, but he that cometh down from heaven, even the Son of Man who is in heaven. And
wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
as Moses lifted up the serpent in the wilderness, so must the Son of a Man be lifted up,
Aha. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
that whosoever believeth in him should not perish but have eternal life.
ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
For God so loved the world, and hath he given his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Today people, they are dying
Leo hii watu wanakufa
because they don't want to believe him.
kwa maana hawataki kumwamini.
As the way those people, they didn't want to look the brass serpent, they die.
Sawa na wale watu ambavyo hawakutaka kumtazama yule nyoka wa shaba wakafa,
And already they have already been bitten by a fiery serpent.
na tayari walikuwa wameumwa na wale nyoka wekundu.
And today we have already bitten by serpent, Satan, by sin.
Na leo sisi tumeumwa na shetani, sisi tumeumwa na nyoka shetani kwa dhambi.
Yeah, we are sinner.
Sisi ni wenye dhambi.
The way now we can escape that, it is only to believe Jesus.
Njia pekee ya kuepuka hiyo ni kumwamini Yesu na tuwe na uzima wa milele.
And then we have eternal life. That was a provided way.
Hiyo ilikuwa ni njia iliyotolewa.
That's why now he asks us in the book of Jeremiah,
Ndio sababu anatuuliza katika kitabu cha Yeremia,
there is no balm in Gilead.
je, hakuna dawa katika Gileadi?
Yeah. Today there is no medicine. There is no word of God that can take away sin.
Leo hakuna dawa, hakuna neno la Mungu linaloweza kuondoa dhambi.
Isaiah 1.
Isaia mlango wa kwanza, sikiza hapa.
Listen here. It is said here, you must understand what the word of God said,
Lazima uelewe kile neno la Mungu linasema,
because that is the only way we can live.
kwa maana hiyo ndio njia pekee tunaweza kuishi.
18, chapter 1, page 18. Come now and let us listen together, say the Lord. Though your sin be as scarlet, they shall be as white as a snow. Brought they be, though they be red like crimson, they shall be as wool. Eh?
Isaya mlango wa kwanza kifungu cha 18. Haya, haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Hmm? He said what? You come and we listen together.
Anasema njoo tusemezane.
He invite who?
Anamkaribisha nani?
He invite who have sinned.
Anamkaribisha aliye na dhambi.
He is not inviting Raisha.
Hawakaribishi wenye haki.
Hamkaribishi mwenye haki? No. He invite a sinner.
Anamkaribisha mwenye dhambi.
Come now and let us listen together, say the Lord. Though your sin be as scarlet.
Njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana.
Eh? Hata zikiwa nyekundu hivyo zilivyo, eh?
Amen.
They shall be as white as a snow.
Zitakuwa nyeupe kama theluji.
If you are willing to come to reason,
Kama ungependa kuja kushauriana naye.
he's willing to wash you to be white as a snow. But people they refuse.
Angependa kukuosha uwe safi kama theluji. Lakini watu hukataa.
Hukataa. They don't want to come.
Hawataki kuja.
Eh? Eh? He didn't say, God never say, because you have done this, stay home.
Mungu hakusema kwa sababu umetenda haya wewe kaa nyumbani.
No.
Hapana.
Even he say, even if you come, when you come to the altar and you remember,
Anasema ukija madhabahuni na ukumbuke,
leave your gift there.
wacha sadaka yako hapo.
Go and reconcile to anyone.
Enda upatane na ndugu yako.
And then after that you come.
Na baadaye kuja.
And then you offer your sacrifice.
Halafu utoe sadaka yako.
That's what he said. It is not, he don't say that you stay home.
Hivyo ndivyo alivyosema. Hakusema ukae nyumbani.
You come where you can be corrected, where you can be washed, where God can line up you.
Unakuja mahali utakaporekebishwa, mahali utakapoweza kuoshwa, mahali ambapo Mungu anaweza kukunyosha.
Mungu anaweza kukunyosha. Because this is the house, all the time the house of God, it called the house of correction.
Kwa maana wakati wote nyumba ya Mungu inaitwa nyumba ya marekebisho.
Ya marekebisho ni mahali unasa where you have already go wrongly, then he line up you and then he turn you to the way.
Unasahihishwa. Mahali ambapo umeenda kombo, anakubadilisha, anakurudisha kwa njia yenyewe.
Yeah, that's when we go back again to Jeremiah 8.
Turudi tena katika Yeremia mlango wa 8.
It says this.
Inasema hivi.
22. Is there no balm in Gilead? Is there no physician there? Why then is not the health of the daughter of my people recover?
Je, hapana zeri katika Gileadi? Huko hakuna tabibu? Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu?
We have, yeah, everything, we have it.
Kila kitu tunacho.
So God, he has right to ask that question.
Kwa hivyo Mungu ana haki ya kutuuliza swali hilo.
Listen here.
Sikiza hapa.
Now, in a paragraph of that message 93,
Katika ujumbe huo, paragraph ya 93.
92.
Na paragraph ya 92.
That's what the matter in this nation today.
Hiyo ndiyo shida tuliyo nayo katika taifa hili leo.
It is the people's own stubborn will,
Ni watu kuwa na shingo ngumu,
not because we don't have the same God that crossed the Red Sea.
si kwa sababu hatuna yule Mungu aliyevuka bahari ya Shamu.
We don't have the same God with his people that fed them 40 years in the wilderness.
Tuna Mungu huyo pamoja na watu wake aliyewalisha miaka 40 jangwani.
It is not because we don't have the same God that we had in the beginning.
Je, ni kwa sababu
Si ati.
si ati hatuna yule Mungu aliyekuwa nasi pale mwanzo?
Si ati hatuna Mungu yule ambaye tumesikia habari zake kutoka mwanzo.
Kutoka mwanzo. Amen.
We have the same God.
Tuna Mungu yuyo huyo.
It is the people own stubborn way.
Ni njia za watu
Ni njia za watu wenye shingo gumu, wakatili.
wenye shingo ngumu. Amen.
Yeah? They don't want to bow down.
Hawataki kuinama.
They don't want to have anything to do with the holiness and purity of living the Bible way of living.
Hawataki kuwa na uhusiano wowote na kuishi maisha matakatifu, maisha ya Biblia.
They would rather belong to church
Wanapenda kuwa wa kanisa
and put their name on the book and live like the rest of the world
na kuandika majina yao kwa kitabu na waishi kama ulimwengu mwingine
than to bow down to the promises
kuliko kuinama kutazama zile ahadi
and the commandment of the Almighty God.
na amri za Mungu mwenye nguvu.
Mwenye nguvu.
Amen.
That is the matter today.
Hiyo ndiyo shida tuliyo nayo leo.
That's the reason things are going the way they are.
Hiyo ndiyo sababu mambo yanaenda vile yanavyoenda.
People get away from the word.
Watu wanaondoka mbali na neno.
You will never be able to get straightened out of till we get back onto the right path.
Hautawahi kunyoshwa hadi utakaporudi kwa ile njia sahihi.
They built this building,
Walijenga majengo haya,
put that corner down somewhere, katika pembe ile mahali.
wakaweka pembe ile mahali chini pale.
You would never get the building built.
Haungewahi kuijenga hiyo nyumba.
You have got to be laid on the foundation. Ni lazima uwe
Ni lazima uanzie na msingi.
and the foundation is the Bible.
Na msingi ni Biblia.
Doctrine of the apostle and prophet,
Fundisho la mitume na manabii na kadhalika.
and so forth of the Bible.
Mafundisho ya Biblia.
The king's own stubborn way,
Njia ya mfalme ya kusumbua, njia ya mfalme mwenye shingo ngumu,
He just didn't want, he didn't want to send down there. It wasn't very popular.
hakutaka kutumana kule chini kwa sababu yule hakuwa maarufu.
Huh? Maarufu, mchufafu. He didn't want.
Hakutaka kutumana kwa Elia.
God's real true way of living has never been popular.
Njia ya Mungu ya kuishi haijawahi kupendwa na wengi
It is never will be popular.
na haitawahi kupendwa na wengi.
For the preaching of the gospel is foolishness to them that perish.
Kwa maana kuhubiriwa kwa msalaba ni ujinga kwa wao wanaopotea.
Perish. Paul said, I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ,
Paulo alisema, sionei haya injili ya Yesu Kristo,
for it is the power of God unto salvation to them that believed.
kwa maana ni nguvu za Mungu za kuokoa kwa hao waaminiao.
The moment you will be popular,
Wakati tu utakuwa umejulikana na wengi, huo ndio mwisho wako.
that's the end.
Utakuwa mashuhuri ama maarufu. Huo ndio mwisho wako.
Listen, do that. Now we find out here that the king was stubborn.
Sasa tunaona ya kuwa hapa yule mfalme alikuwa kichwa ngumu,
Kichwa gumu, stubborn.
msumbufu,
Yeah, just something like today, just the same.
sawa na vile ilivyo leo.
Yeah. A patient will lay light on.
Mgonjwa ataendelea kulala.
What if a patient went to a doctor
Na kama mgonjwa angeenda kwa daktari
and laid down on his step
na alale hapo katika hatua za kuingia kwa daktari,
and he had some kind of a fever that was going to kill him?
na pengine alikuwa na homa ambayo itamuua,
Huh? And the doctor come to the door
na daktari aje mlangoni
and said, "Sir,
amwambie, Bwana,
I have got the medicine in here."
niko na dawa hapa ndani.
He said, "Ah, I just ain't.
Aseme,
See? Staki.
sina haja,
Sina haja. Come on, come in.
ingia ndani,
I will give you the injection,
nitakudunga sindano,
the inoculation,
nikuweke dawa,
nikuweke dawa. I don't want your medicine."
sitaki dawa yako.
And say, "Now, sir, I can help you if you will just come on in."
Aseme, sasa Bwana, nitakusaidia kama tu utaingia ndani.
"Well, I am not coming in."
Siingii ndani.
See, the man laid there on the doctor's steps
Huyu mtu amelala hapo katika hatua za kuingia kwa daktari na akafa na anakufa
and died, died, die on the doctor's steps because he won't accept the inoculation for the typhoid fever forever what he it is.
akiwa mlangoni mwa daktari, kwa maana hata kubali dawa ya hiyo dawa ya homa ya matumbo ama ugonjwa wowote ule alio nao.
Huh? That he had, ile aliyo nao. He won't accept the inoculation.
Ile alio nao. Hata kubali hiyo chanjo,
For it is, and the man died right on the doctor door steps.
kwa kuwa na huyo mtu afie hapo mlangoni mwa daktari.
Now, the man, you cannot blame the doctor
Sasa mtu huyu huwezi kumlaumu daktari
if he has the medicine that will cure the diseases and the doctor is willing to give it
kama ana dawa ambayo itaponya ugonjwa na daktari angependa kuipeana
and it has been proved and provided.
na imethibitishwa na kutolewa,
And the man said, "Come as close as the doctor doorsteps."
na huyu mtu aje karibu sana hata kufika mlangoni mwa daktari
Amekuja. He refused to enter in.
na akatae kuingia ndani.
That's where we are.
Hapo ndipo tulipo.
Huh? We have come to the door
Tumefika mlangoni.
of the doctor, spiritual doctor.
Tumefika mlangoni wa daktari wa kiroho.
Okay? And this doctor is willing to give us the medicine.
Na huyu daktari anataka sana kutupa dawa.
He's calling you, you come in.
Anakuita, anakuambia ingia.
I have the medicine.
Niko na dawa.
I have inoculation which can help you.
Niko na chanjo
You just, what you need, you come in, then I will inject you.
inayoweza kukusaidia. Kile tu unahitaji ni uingie ndani nikudunge.
Huh? That's where we are now.
Hapo ndipo tulipo sasa.
Huh? Huh? Which can cure our all problem.
Inayoweza kutibu shida zetu zote.
And the doctor is willing to give it.
Na daktari anapenda sana kupeana.
And Jesus is willing to give you.
Na Yesu anataka sana kukupa.
We are not in the doctor.
Hatuko kwa daktari.
This is only example to show you.
Huu ni mfano tu wa kukuonyesha.
It's not a story.
Si hadithi.
And it has been provided.
Na imetolewa.
And the man said, "Come as closer as the doctor doorsteps
Na mtu huyo akaketi. Amekuja karibu sana hata mlangoni mwa daktari.
and sat down there and die."
Na akaketi hapo, anaketi hapo na kufa.
You cannot blame the doctor.
Huwezi kumlaumu daktari.
Huwezi kumlaumu daktari.
Amen.
You cannot blame the medicine.
Huwezi kuilaumu dawa.
It is the man that would be blamed.
Huyu mtu ndiye wa kulaumiwa.
You are the one to be blamed, you.
Wewe ndiye wa kulaumiwa.
Denying in the doctor doorstep
Unakufia mlangoni pa daktari kwa ugonjwa
with the diseases that there is a medicine to be cured,
ambapo ugonjwa huo una dawa ya kuponya, inaweza kukuponya
can cure it. On the inside, on the inside.
na iko hapo ndani.
Well, that just a parable.
Huo ni mfano tu.
Huo tu ni mfano tu.
Amen.
Eh? But you know, God has the medicine inside of his kingdom.
Lakini unajua Mungu ana dawa ndani ya ufalme wake
Ndani ya ufalme that will cure every sin, diseases.
ambayo itaponya kila aina ya ugonjwa,
There is in the world. Ugonjwa wowote huko du.
ugonjwa wowote ulioko duniani.
Hallelujah.
Amen.
And the people sit right on the church doorsteps.
Na watu wanakaa mlangoni mwa kanisa.
You see how close they are?
Unaona vile wamekaribia?
Not only that, but they sit right in the pew and die.
Na sio hiyo tu, wanaketi hapa katikati ya viti na kufa. Wanaketi kwa viti na kufa.
And they die with their sin.
Na wanakufa na dhambi zao.
And are lost and go to hell.
Na wamepotea na kupotea kabisa.
Na wanakufia hapa kwa viti na kupotea na kwenda kuzimu.
Na kupotea.
Instead of to enter in the kingdom.
Kuliko kuingia ndani ya ufalme.
Because they refused to accept the doctor medicine.
Kwa maana wamekataa kuikubali dawa ya daktari.
Amen. That is right.
Hiyo ni kweli.
They absolutely refuse to take the doctor medicine.
Kabisa, wanakataa kuchukua dawa ya daktari.
Therefore, they die with the fever.
Kwa hivyo wanakufa kwa hiyo homa.
Wanakufa na homa hiyo. They die.
Amen. Wanakufa.
And the people sit in the church
Na watu wanaketi kanisani
and hear the message of God
na kusikia ujumbe wa Mungu
and believe them and won't accept it.
na hawawezi kuukubali
And believe them, na una waamini, and won't accept it.
na kuamini, na unawaamini na hawataukubali.
They wouldn't say, well, now I don't believe that's right.
Hawawezi kusema vizuri, siamini hiyo ni kweli.
Some of them will come,
Wengine wao watakuja
say and agree with it, say, I believe it is right,
waseme na wakubaliane nao, na aseme naamini hiyo ni kweli,
but won't do it.
lakini hawatatenda.
See, you will die denying in the view of the church
Unaona, utakufia vitini vya kanisa
because they won't accept the medicine.
kwa kuwa hawakubali dawa,
They won't see what it does.
hawawezi. Unaona, unaona kile inachofanya,
It take a little bit of the popularity out of the people.
inachukua ule umaarufu kutoka kwa watu,
It kind of beat them up a little bit.
inawapiga piga kidogo,
They will die there. That's why you see many people, they die.
watakufia hapo.
They have already come far.
Watu wametoka mbali, lakini watakufia kwa viti, lakini hawataki kukubaliana nayo,
But they don't want to agree it. They will die there. They will die there.
watakufia hapo.
They are afraid of that new birth.
Wanaogopa kule kuzaliwa kupya.
You know, any birth is a mess.
Unajua kuzaliwa kokote kule ni uchafu.
I don't care what it is.
Sijali itakuwa ni nini,
If it is in a pig pen or a pin decorated hospital,
kama itakuwa katika zizi la nguruwe ama itakuwa katika chumba cha hospitali kilichorembeshwa, yote ni uchafu.
it is a mess. And so is the new birth.
Na hivyo ndivyo ilivyo na kuzaliwa kupya.
It will make you do things that you didn't think
Itakufanya utende mambo ambayo hukufikiria, ambayo hukufikiria ungefanya.
you would do. It will straighten you up, but before you can ever get right,
Itakunyosha, lakini kabla hujanyoshwa
ili kuwa kunyanyoshwa, you have to come through that mess.
lazima upitie katika uchafu huo.
That is right.
Hiyo ni kweli.
Amen.
Amen.
Before, amen, listen, before a seed can ever be born,
Kabla ya mbegu kuzaliwa,
it has to die and rot.
ni lazima kwanza ife na ioze.
And that's what the matter with the people today.
Na hiyo ndio iliyo shida na watu leo.
They don't want to die and rot out to the world.
Hawataki kufa na waoze kutoka kwa mambo ya ulimwengu.
So they can't be born again of the Holy Ghost.
Kwa hivyo hawawezi kuzaliwa tena. Hawawezi kuzaliwa tena na Roho Mtakatifu.
See, that is right.
Hiyo ni kweli.
They are afraid of that new birth.
Wanaogopa. Wanakuogopa kule kuzaliwa kupya.
They are afraid of it. You must die and rot.
Wanakuogopa.
You must die yourself, then you can be born again.
Ni lazima ufe na uoze. Lazima ujifie mwenyewe ndio uzaliwe tena.
And to be born again is not what you think. It's not imagination.
Na kuzaliwa mara ya pili si mawazo, sio vile unavyofikiria.
It is not what you think. It is a new life take a hold in you. You are changed complete. You become a new creature.
Ni uhai mpya unaoingia ndani yako, unakuwa umebadilishwa kabisa.
Hmm? You know people, they don't, you know, other people, they listen.
Unajua
There is another lady here about it, this thing.
kuna mwingine alisoma juu ya mambo haya, alisikia juu ya mambo haya nilipojaribu kuelezea.
And he hear, alisikia. When I try to explain, he tell me,
Akajaribu akaniambia
I am an evangelist woman for 20 years.
mimi ni mwanamke mwinjilisti kwa miaka 20.
You want to tell me I have never done anything in the kingdom of God?
Unataka kuniambia sijawahi fanya chochote katika ufalme wa Mungu?
I say I am not the one saying.
Nikamwambia sio mimi ninayekuambia, ni neno la Mungu.
It is the word of God. You have never done anything in his kingdom.
Hujafanya chochote katika ufalme wake.
All that what I have done, I was done by my effort, yes.
Haya yote niliyofanya nilifanya kwa uweza wangu, ndio.
And I have brought many to Christ.
Na nimeleta wengi kwa Kristo.
Have you not many, you yourself, you have never.
Si hata wengi, wewe mwenyewe hujafika kwa Kristo.
You have never entered to Christ. Then how can you brought to Christ sinner?
Hujawahi fika kwa Kristo.
And you again, you are a sinner.
Unawezaje leta kwa Kristo mwenye dhambi na wewe mwenyewe ni mwenye dhambi?
Another lady was so on fire.
Mwanamke mwingine naye alikuwa amewaka moto.
He said, now, wait, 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 I want to ask you a question.
Akasema, ngoja, ninataka kukuuliza swali.
Me, I see visions.
Mimi huona maono
Even it come to pass.
hata yanakuja kutimia.
Even I can go and speak to somebody and I tell him, I tell about her life, and it is exactly true.
Naweza enda hata nimnenee mtu na nimwambie juu ya maisha yake na yawe ni hivyo.
Huh? Even I have bring many sinners to Christ.
Hata nimeleta wenye dhambi wengi kwa Kristo.
Huh? What, then what is that?
Na hiyo ni nini?
I say, yes, you can see vision, but not from God.
Na unaweza kuona maono lakini hajatoka kwa Mungu.
Because Satan can impersonate any gift.
Kwa maana shetani anaweza kuiga kila kipawa.
And my husband don't want even me to go to prison.
Na mume wangu hataki hata niende nikahubiri, na analia.
But after he see, even when he was crying, he cried for. Because the word is, I say, listen here, madam.
Lakini
The Bible don't allow even a woman to preach.
nikamwambia sikiza madam, Biblia hata hairuhusu mwanamke kuhubiri.
Even your husband has right to say, don't go.
Hata mume wako ana haki ya kukuambia usiende.
He was on the side of God.
Alikuwa upande wa Mungu.
He cried for nothing. You see the devil.
Alilia bure.
Then he say, I say, even the Bible say,
Akasikia nikisema hata Biblia inasema
even the Bible say, many they will come
wengi watakuja
and they say, we prophesy by your name.
na waseme tulitabiri kwa jina lako, tulitenda matendo mengi kwa jina lako.
We do many work by your name. Eh? He will never deny what they do.
Hata kana yale waliyoyafanya,
But he will say, I didn't know you do the work of iniquity.
atasema sikuwajua enyi mtendao maovu.
Madam, that's what you are claiming now.
Hiyo ndio unayodai sasa.
But listen, the Bible, he will deny you.
Lakini sikiza Biblia, atakukana.
I tell that woman, if you can come to my field and start weeding,
Amwambia huyo mwanamke, ukuja kwa shamba yangu na uanze kulima
and I have never give you job, can you come to die me a salary?
na sikukupa kazi, utakuja kunidai mshahara?
I can't even give you because I didn't employ you, I didn't give you job.
Siwezi kukulipa kwa sababu mimi
You do that for in vain.
sikukuajiri kazi, sikukupa kazi. Wewe umefanya hiyo bure.
So I can't pay you, go because I didn't give you job.
Siwezi kukulipa, wewe enda.
You come to claim for what?
Unakuja kudai ya nini?
He says, surely they have already been deceived.
Akasema kwa kweli wamepotea.
Wakaona wame It is this. Now people, they are like that.
Watu wako hivyo.
Many people, they don't want.
Watu wengi hawataki.
God will ask them.
Mungu atawauliza.
They will ask. He will ask us.
Mungu atatuuliza.
You see, somebody can stay home when the church's door is open.
Unaona mtu anaweza kaa nyumbani na mlango wa kanisa umefunguliwa.
God, he will ask, why?
Mungu atakuuliza, atauliza kwa nini?
Why you didn't attend?
Ni kwa nini hukuhudhuria?
He will ask you, Why you didn't? Why you are not this? Why you are in that condition?
Ni kwa nini ulikuwa katika hali hiyo?
Because he have already provided a little medicine to cure our disease of sin.
Kwa maana Mungu ametoa dawa halisi ya kutibu ugonjwa wetu wa dhambi.
Amen.
But we are afraid to go.
Lakini tunaogopa kwenda.
Lakini tunaogopa kwenda. Kwenda katika mahali anahitaji tuwe.
Amen.
Yeah. You see?
Unaona?
It make them do things that they don't want to do.
Inawafanya wafanye itafanya huko kuzaliwa kupya kunawafanya wafanye mambo hawangetaka kufanya.
That new birth. It take the purity out of them.
Inatoa umaarufu kutoka kwao ama sifa kutoka kwao.
It take the starch out of them.
Inatoa wanga kutoka ndani yao.
Who I tell you, I am glad that there is in creation tonight.
Nakwambia na
Na wahakikishia kwamba kuna ile cha, yeah,
kule chanjo usiku wa leo
that will take it out of you,
ambayo itatoa hiyo ndani yako
brother.
ndugu,
That will take the world out.
hiyo itautoa ulimwengu kutoka ndani yako.
Itatoa ulimwengu. It will make people brotherhood associate together, regardless of the denomination difference.
Itawafanya watu wawe na undugu, washikane pamoja bila kujali tofauti ya kidini.
It will make pair of overflow, over.
Itafanya yule anayevaa overoli
Put an arm around toxic suit.
amwekelee mkono yule anaye suti mzuri.
Yule amevaa wa overall.
Wa overall na wasuti watakubatiana.
But today,
Lakini leo
do you see how we are?
unaona vile tulivyo.
You cannot for overall put hang who have a suit like me
Yule amevaa overoli hawezi kumkumbatia aliye na suti
because of classes.
kwa sababu ya madaraja.
Let me tell you people, if you can know, I professors,
Wacha niwaambie, kama ungejua maprofesa
they sit down to listen this broken English.
wanaketi kusikiliza hiki Kiingereza kombo,
Professors, lecturer,
wahadhiri
lecturer.
wa vyuo vikuu,
Oh yeah. Eh? Because they have discovered this here in this broken English, there is God here. They have seen power.
kwa maana wamegundua kwamba hapa katika hiki Kiingereza kibaya kuna Mungu.
Because their English will never take them where? They cannot take you in heaven.
Kwa maana Kiingereza chake hakiwezi kumpeleka mbinguni.
Hakiwezi kukupeleka. It is for here.
Mbinguni ni cha hapa.
There to be diplomat, there you need new birth.
Kuwa mwenyeji wa huko unahitaji kuzaliwa kupya upya.
Unahitaji kuzaliwa? You need to come down and then you are like chicken rolling down and all starch of the world come out, then you wake up there a new creature in Jesus Christ.
Unafaa kuwa kama kuku aliyekatwa kichwa, unabiringika hapa chini mpaka wanga wote wa ulimwengu unakutoka.
Anything we know of this world we live here.
Vyote tunavyovijua vya ulimwengu huu tutaviacha hapa.
Eh? You know, sometimes people, they think other thing, it is something provided by God. Even education, it was not provided by God.
Unajua watu wanafikiri mambo mengine yatolewa na Mungu, hata elimu haikuanzishwa na Mungu.
It is for us for this life, but it will never take us anywhere.
Ni yetu ya katika maisha haya, lakini haitatupeleka popote.
When it comes the kingdom of God, it is not counted there.
Ikifika ufalme wa Mungu, ikifikia ufalme wa Mungu hiyo haihesabiwi.
So what about if it is that will be counted? What about a literate person there? You have never known even the door of the nursery school. He'll go where?
Na sasa kama hiyo itahesabiwa, na yule mtu hajasoma ambaye hata hakujua mlango wa shule ya chekechea atakuwa wapi?
Eh. Eh? You Even when Jesus was here, the Bible says, common people,
Unajua hata wakati Yesu alikuwa hapa, Biblia inasema watu wengi, watu wa kawaida,
common people, they are the one who was hearing him, and they are rejoicing. Common, not professor, not known people.
watu wa kawaida ndio waliomsikia na kufurahi, sio watu waliosoma, sio watu waliojulikana,
Farmer, street people.
watu wa kawaida tu, wakulima, watu wa mitaani.
Huh? It needs God.
Inamhitaji Mungu.
Eh? So you cannot compare things of this world with the kingdom of God.
Huwezi kulinganisha mambo ya dunia hii na ufalme wa Mungu.
Hmm? It is you now to know what you will do.
Ni wewe ujue vile utakavyofanya, na ni lazima,
And he will ask us. Hmm? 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 But people, they refuse.
lakini watu hukataa.
Hmm? Hmm. You see, that and can hold and brother, I am glad to see you.
Unaona?
Amen.
Nafurahi kukuona ndugu.
No, they would be afraid of that inoculation.
Wangeogopa hiyo, wanaogopa hiyo chanjo.
It is a danger to refuse the doctor medicine.
Ni hatari sana kukataa dawa ya daktari.
You know, if you will going to, you go to him
Kama utaenda kwake
and it is afraid.
na unaogopa, ukikataa dawa ni hatari,
If you refuse the medicine, it is a danger. It is a danger. You may die.
unaweza kufa.
But that you will just die physically if you refuse
Utakufa kawaida. Ukikataa dawa ya daktari utakufa kawaida.
from not taking the doctor medicine.
Kwa kukataa kuchukua dawa ya daktari.
How much more danger is it to refuse God inoculation from sin?
Jinsi ilivyo hatari kuikataa chanjo ya Mungu inayokuchanja dhidi ya dhambi.
You ask why?
Atakuuliza ni kwa nini?
It's a greater lesson.
Ni somo kuu sana.
It is so cool. It is a greater lesson.
Ni somo kuu.
Huh? Huh?
Amen.
You see, somebody is there, he has gone, then he can given by the doctor medicine, 2 times 3 this, 2 times 1 this, 1 times 1 this, and then he have it, and then he put it to the shelf, and he don't swallow.
Unaona mtu anaenda kwa daktari, anapewa dawa na daktari, anaenda anapewa na anaandikiwa vile atakavyomeza hizo dawa. Yeye anazichukua anaenda anaweka kwa kabati, hawezi kumeza.
He will die when they are there in the shelf. Who can be blamed?
Atakufa hizo dawa zikiwa kwa kabati hapo. Ni nani atakayelaumiwa?
What about if today, who will be blamed? God or we?
Na leo ni nani atakayelaumiwa? Ni sisi ama ni Mungu?
The medicine we have for to cure all the sins of the world and to separate us with the world and to make us new creature.
Dawa tuliyo nayo ya kutibu dhambi zote za ulimwengu na kututenganisha na ulimwengu na kutufanya sisi viumbe vipya,
Hmm? Eh? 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 And people, they don't even listen.
na watu hata hawasikizi.
Hmm? Hmm? You die. We have the Bible, we have the message.
Tuko na Biblia na tuna ujumbe,
Eh? Everything we have.
kila kitu tunacho.
Eh? Eh? Again, God has already provided a preacher.
Na tena Mungu ametolea mhubiri,
A preacher who is not for hire.
mhubiri ambaye si wa kukodishwa,
A free gift
kipawa kimetolewa bure pasipo gharama.
God has given people, and the people, they cannot even accept.
Mungu amewapa watu na watu hawamkubali, watakufa.
They will die. Already God has given them the doctor.
Na tayari Mungu amewatolea daktari.
You don't hear even sometimes doctors
Hujasikia hata wakati mwingine
of doctor to treat our physical body.
madaktari wa kutibu miili yetu ya kawaida,
Others, they are offered by the government.
wengine wanatolewa na serikali,
Eh? And the government put those doctor in the general hospital.
na serikali inaweka madaktari hao katika hospitali za umma.
Again, the government offer the medicine.
Tena serikali inatoa dawa.
So even if the people can die, no, it is not the government can be blamed.
Sasa basi hata watu wakifa, serikali haiwezi kulaumiwa.
That's what God has done.
Hivyo ndivyo Mungu amefanya.
He has given us his only begotten Son, that whomsoever will believe on him have eternal.
Ametutolea mwanaye wa pekee, right, ili yeyote amwaminie awe na uzima wa milele.
And not only that, because not only that, then God
Na sio hiyo tu, sio hiyo tu,
Here in the Ephesians I close.
Na tena katika Waefeso,
Eh? Everything it is there.
kila kitu kimetolewa.
Eh? Kindu giothe kiho fully free.
Amen. Kila kitu kimetolewa pasipo gharama.
Eh? But you ignore, you refuse.
Lakini unapuuza, unakataa.
You will die.
Utakufa.
Eh? Even listen, even if I am not the person that you want,
Sikiza. Hata kama mimi sio yule mtu unayetaka,
why don't you go and look which you want and you stay there?
kwa nini usimtafute yule unayetaka na ukae kwake?
You have that right.
Una hiyo haki.
You have that right.
Una hiyo haki.
We are living the time.
Tunaishi katika wakati.
We are living the time that people, they will separate them to hear sound doctrine.
Tunaishi katika wakati watu ambapo watu watajitenga kusikia mafundisho yenye uzima ama mazuri.
Mafundisho. Eh? And then they turn their ear to listen what?
Alafu wageuze masikio yao kusikiza nini? Hadithi, fables, hadithi.
Fables. Hadithi. Again, we are living time than people now to choose.
Tena tunaishi katika wakati ambapo watu wanachagua,
To choose their preacher who will tell them what they want.
watu wanachagua walimu watakao wafundisha mambo wanayotaka.
You have that privilege. Eh? We are living that God has already put a choose. You need this, go this side.
Hiyo Mungu amekuwekea
You need this, go this side. But you will answer that day.
hapo uchague. Kama unataka hii uende njia hiyo, ukitaka hii nyingine uende njia hiyo, lakini siku hiyo utajibu swali hili, why?
This question, it will face you that day.
Siku hiyo utakumbana nayo.
Why you got to choose somebody who will tell you what you want instead of me?
Kwa nini ukaenda kumchagua mtu atakaye kuambia yale mambo unataka kuliko kunichagua mimi?
Because you refuse to listen to the sound doctrine which can give you eternal life.
Kwa maana ulikataa kusikiza mafundisho mazuri, mafundisho ambayo yanaweza kukupa uzima wa milele.
You cannot escape.
Huwezi kuepuka.
Hmm? Hmm? Yeah? Yeah?
Amen.
Yeah?
Sure.
In Ephesians,
Katika Waefeso,
eh?
Amen.
Listen.
sikiza,
Eh? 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 I hear somebody, there's somebody one time when we are in Lenana,
kuna mtu wakati mmoja tulipokuwa tunashiriki huko Lenana, tulipokuwa tukishiriki huko, kufanya ushirika huko, alisema tunashukuru Mungu
when we fellowship there, he said, we thank God. Tumeshukuru Mungu because God has given us Brother Kariuki.
kwa kuwa Mungu ametutolea Brother Kariuki.
I didn't bribe him.
Mimi sikumuhonga,
Even I didn't tell him to say that.
hata sikumwambia aseme haya.
He said that by his own experience.
Yeye alisema hiyo kutokana na ujuzi wake.
But today is the one now questioning me.
Lakini sasa leo
What am I have done?
yeye ndiye anaye ni swali. Mimi nimefanya nini?
Nimefanya nini? I am the same man.
Ni mtu yule, mimi ni mtu yule yule.
I have never changed.
Sijabadilika.
Sure. Amen.
I have never changed. The only thing, sometimes I am on higher ground than the before.
Sijabadilika. Pengine nimeinuliwa kuliko wakati ule.
Amen.
Thank you Lord.
Hmm? Hmm? You are the one who say me another time I was good. Today you are saying I'm not good. What am I have done? Ni gũkũhaka ndakũhakĩte.
Wewe tu ndio wakati mmoja wewe ulisema mimi ni mzuri. Leo tena unanikataa.
I bribe you.
Je, nilikuhonga?
Then you say it was a campaign.
Nilikuwa nimekuhonga? Kwani ilikuwa ni campaign?
What is wrong with you?
Una shida gani?
That vision you get, then what happened then? Then you become blinded.
Hilo ono uliona ni nini kimekufanyikia tena ukakuwa kipofu?
Or I have narrowed the way.
Ama nimefanya njia kwenye nyembamba?
Kweli.
I cannot narrow. If I narrow,
Kama nimeifanya nyembamba,
even me, I am in that narrow.
hata mimi basi niko kwa hiyo nyembamba.
Sure.
I don't narrow, then I stay aside.
Mimi sijaifanya nyembamba nikaketi kando.
I am walking the same way.
Tunatembea njia hiyo hiyo. Natembea njia hiyo hiyo.
If it narrow, even it narrow to me and it narrow to you.
Kama ni nyembamba, ni nyembamba kwangu na kwako.
What's wrong with the people?
Watu wana shida gani?
Sometimes I wonder. You can see somebody, when it is streaming, he come.
Wakati mwingine nashangaa.
Naona mtu wakati tunasikiza mahubiri kwa mtandao anaweza kuja hapa
He can come here because now you are here in the screen. You are listening sermon from Brother Mugo.
kwa maana mko hapa mnasikiza somo kutoka kwa ndugu Mugo,
And then again you are streaming sermon from me where I am outside.
na pengine mnaweka mkutano mahali niko kule nje.
And then when you can come, you see it's a screen, then you run away.
Ukiona tunatazama
When you come and you get, we are looking at the screen and we are listening the sermon.
kwa mtandao unatoroka. Ukiona ukikuta tunasikiza ujumbe na tunatazama
Then you go, you get away because you ignore this.
unatoka. Unataka tuachane na hiyo.
Then if you come, then you get me, I am the one here. Why don't you go?
Na basi siku ile unakuja unakuta niko hapa mibarani, kwa nini usiende?
Si utoke.
Sure.
That is to say, you are not a man enough.
Ni kusema wewe si mwanaume kutosha.
In the screen, you ignore the screen and the same voice.
Ukipata
Why don't you ignore this and you go?
kwa nini ukikuta hii sanamu imesimama hapa huipuuzi, lakini ukiikuta kwa screen unaipuuza?
Who is sent?
Sikiza,
Sikiliza, you who here or there,
nyinyi mlio hapa na ama kule nje,
the same Moses you reject, the same Moses was sent.
yule Musa mliyemkataa ndio yule yule Musa aliyetumwa.
Musa yule walikataa tena ndiye alitu.
Aliyetumwa.
Then God want to see what they will do.
Na Mungu akataka kuona watafanya nini.
Watafanyaje naye?
Amen. Amen.
Eh?
Amen.
Eh?
Amen.
We are reading here.
Nasoma
In closing, I don't want to retain you here. I want you to go early home. We'll come again and read it. In Ephesians. But unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ.
Waefeso mlango wa 7 kifungu mlango wa 4 kifungu cha 7
Eh? That is chapter 4, page 4, page 7.
verse 7. Waefeso mlango wa 4 kifungu cha 7. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Wherefore, he said, when he ascended up on high, he led captivity captive and give gift unto men.
Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa.
Akashika wanadamu.
Amen.
One thing it is to get what?
Cha kwanza ni kuwashika mateka.
Ni kuwashika. They become captive.
Wanafanyika mateka.
After they become captive, and give gift unto men.
Baada ya kukuwa mateka akawapa wanadamu vipawa.
He cannot give somebody gift before he's captured.
Hawezi kumpa mtu kipawa kabla hajakuwa mateka.
That's why Paul was saying, I am a prisoner. To say I am prisoner, he's already been captured.
Ndipo Paulo alikuwa anasema mimi ni mtumwa, na kuwa mtumwa kwanza alitekwa.
Alitekwa.
Amen.
Amen.
Now that he ascended, what if it is but that also descended first into the lower part of the earth?
Basi neno hilo alipaa, maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi?
The one who ascended, it is the same again descend.
Yule aliyepaa ndiye yeye yule aliyeshuka, alishuka.
Ndiye tena The lowest part.
Akashuka hadi pande zilizo chini za nchi.
Pa chini sana za nchi.
Amen.
He that descended is the same also that ascended up far above all heaven, that he might fill all things.
Amen. Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote.
And he gives some apostle, and some prophet, and some evangelist, and some pastor, and some teacher.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
And that is not choice of a man.
Na hiyo si chaguo la mwanadamu.
That is God's choice.
Hilo ni chaguo la Mungu.
Again, the gift is not man.
Halafu kipawa si mwanadamu.
Again, that gift is not gift of a man.
Na kipawa hicho si kipawa cha mwanadamu.
It is gift of God in a man.
Ni kipawa cha Mungu ndani ya mtu.
A teacher in a man.
Mwalimu ndani ya mtu.
Eh? A pastor in a man.
Mtume ndani ya mtu.
Evangelist in a man.
Mwinjilisti ndani ya mtu.
Eh? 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 Pastor in a man. That is gift.
Mchungaji ndani ya mtu.
Those are gift.
Hizo ni vipawa.
And it is a gift of Christ.
Na ni kipawa chake Kristo.
Christ in a man is a teacher.
Kristo ndani ya mtu ndiye mwalimu.
Christ in a man is evangelist.
Kristo ndani ya mtu ndiye mwinjilisti.
Christ in a man is an apostle.
Kristo ndani ya mtu ndiye mtume.
Christ in a man is a pastor.
Kristo ndani ya mtu ndiye mchungaji.
So it is not the gift of a man. It is gift of Christ.
Kwa hivyo si kipawa cha mwanadamu.
It is that, in another word, it is Christ teacher to you. It is Christ apostle to you. It is Christ a pastor to you, not a man.
Ni kumaanisha basi Kristo ndiye mtume kwako, Kristo ndiye mwinjilisti kwako, Kristo ndiye mchungaji kwako, Kristo ndiye mwalimu kwako, si mwanadamu.
12. For the perfecting of the saint.
12.
Kwa kusudi ya kuwakamilisha.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Those saint, it is not saint of a man.
Hawa watakatifu si watakatifu wanadamu.
Si watakatifu wa Yeah. You have become perfect by the baptism of the Holy Spirit.
Umefanyika mtakatifu ama mkamilifu kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
For the work of the ministry of the identify of the body of Christ. Yeah.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Ili yeah. God have never sent that gift and put it in a man for to inspire a denomination
Aha, Mungu hajai chukua hicho kipawa na kukiweka ndani ya mtu ili mtu huyo aanzishe dhehebu
Or to make a denomination to inspire.
ama kupanua dhehebu, kustahisha dhehebu.
No, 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 no. It is sent only for one purpose.
Kipawa hicho kinatumwa kwa kusudi moja,
For the perfecting of the saint alone.
ni kwa kuwakamilisha
Kukamilisha wataka. And God say, be ye perfect as your Father who is in heaven is perfect.
watakatifu peke yake. Na Mungu akasema,
So you cannot become perfect without that gift.
iweni wakamilifu kama Baba yenu aliye mbinguni alivyo mkamilifu. Na basi hamwezi kukamilika bila kuwa na hicho kipawa.
Even if you can be filled with the Holy Ghost and the Holy Ghost rain like rain to you, you will never be perfect without that one.
Hata ukijazwa na Roho Mtakatifu, hata atiririke, hauwezi kukamilika bila hicho kipawa.
Can't. Even a child, a normal child, it needed to be raised by mother and father. He need in,
Amen. Hata mtoto wa kawaida anahitaji kulelewa na mama na baba.
Ah, brother, people we must.
Amen.
He will ask you why.
Atakuuliza kwa nini?
Because you have already offered what you need, it needed.
Kwa maana ametoa vyote vinavyohitajika.
If God can take me out from here, I go somewhere, and then he use me, and somebody become a member of that church filled with the Holy Ghost, and he becomes saint, then you will say what?
Mungu akinitoa kutoka mahali hapa niende mahali fulani na nitumie na mtu afanyike mshirika wa kanisa hiyo ajazwe na Roho Mtakatifu.
You will say what? You.
Na huyo mtu awe mtakatifu aliyejazwa na Roho Mtakatifu, basi wewe utasema nini?
You.
Wewe unayekataa.
Or you are with me from your youth.
Ama wewe ambao umekuwa nami tangu ujana wako, sasa umeolewa, sasa umemea ndevu,
Now you are married. Now you have beer. You will say what?
utasema nini?
God will don't have right to ask you why.
Kwa nini Mungu hana haki ya kukuuliza ni kwa nini?
I sent this man because of you.
Nilimtuma mtu huyu kwa ajili yako.
What did you do with it? You will say what?
Wewe ulifanya nini na hiyo? Utasema, utajibu nini?
Who can be blamed?
Ni nani wa kulaumiwa?
God? Or the Bible?
Ni Mungu ama ni Biblia ama ni wewe?
Or you? Who have failed?
Ni nani amekosa?
You are the one.
Ni wewe.
It is the people who have failed.
Watu ndio wamekosea.
God has given them free gift as he gives them only begotten son.
Mungu amewapa kipawa pasipo gharama, kama vile alivyowatolea mwanawe wa pekee.
Hmm? Hmm? Hmm?
It don't cost you anything.
Haikugharimu chochote.
Only to present your ear.
Ni kuleta tu sikio lako.
Only that.
Hiyo tu.
Why don't you incline your ear to listen to the voice of God, which is enough medicine to take away out the world out of you?
Kwa nini Kwa nini usitege sikio lako kusikia neno la Mungu linaloweza kutoa ugonjwa wote ulimwengu kutoka ndani yako?
Usitege sikio.
Thank you.
Brethren, don't wait angel.
Wandugu, usingojee malaika.
I'm telling you, don't wait angel.
Usingojee malaika.
Usingojee malaika. Don't wait angel.
Usingojee malaika.
Thank you, Lord.
It is this truth.
Ni huu ukweli.
This is the only truth.
Huu ndio ukweli wa pekee.
Why?
Kwa nini?
He will ask you why. You know what you will answer.
Atakuuliza kwa nini?
And it is you know what you will answer.
Utajua vile utakavyojibu.
Utajua vile utajibu.
Amen.
The medicine for enough we have already been given.
Dawa ya kutosha tumepewa.
What did the Peter say in closing?
Petro alisemaje tukifunga?
This gift, it is for you and your children and as many our God shall call.
Kipawa hiki ni chako na kwa watoto wako, ni chenu na kwa watoto wenu na wote atakaowaita Bwana Mungu wetu.
That, you see that medicine, it is enough for all ages.
Unaona hiyo dawa? Unaona hiyo dawa inatosha vizazi vyote.
Eh? This, listen, for doctors,
Sikiza, ya daktari
it has expiring date.
ina dawa ina siku za kuharibika.
And when it expires, it is poison.
Na ikiharibika inakuwa sumu.
But this, which Jesus offered in the day of Pentecost,
Lakini hii ambayo Yesu alitoa siku ya Pentecost, kama itaharibika,
if it will expire, it will expire when it has already cured for the last.
itaharibika wakati itakuwa imetibu yule wa mwisho.
If it, I don't say it will expire.
Sisemi itaharibika, lakini nasema kama kuna kuharibika, itaharibika baada ya kumponya wa mwisho.
Yeah. It is until the last one.
Ni hadi yule wa mwisho.
And then the chapter.
Halafu huo mlango unafungwa.
Amen.
There is no other one will be called.
Hakuna mwingine atakayeitwa.
The medicine, it has already finished in the store.
Hiyo dawa itakuwa imeisha kwa ghala.
So he cannot call anybody else.
Kwa hivyo hawezi kumuita mwingine.
Amen.
Huh?
Amen.
Yeah, because it is God. He never changes, the same yesterday, today.
Ni Mungu habadiliki, yeye yule jana leo na hata milele.
They ask him, what shall we do?
Walimuuliza tutafanya nini?
He said, repent and be baptized in the name of the Lord Jesus Christ for remission of your sin, and you shall receive the gift of the Holy Spirit.
Akawaambia tubuni na mkabatizwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
And this gift, it is for you and your children, and as many, included me.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwenu na kwa watoto wenu na wote, hata nami pia.
Because me, I was one of those who was far.
Kwa maana mimi nami nilikuwa mmoja wa wale waliokuwa mbali, hata na wewe.
Even you. That's why I say, as many our God shall call.
Ndio sababu anasema wote atakaowaita Bwana Mungu wetu.
So that where we found grace.
Hapo ndipo tulipata neema.
If we could say this promise is only for you and your children, so we could not be found anywhere.
Kama angesema ahadi hii ni kwenu na watoto wenu, sisi hatungepatikana popote.
That's why the Holy Ghost extend.
Hiyo ndiyo sababu Roho Mtakatifu alivuta.
He said, it is for you and your children and as many our God shall.
Akasema ni yenu nyinyi na watoto wenu na wote, na wote atakaowaita Bwana Mungu wetu.
If it have ever finished disease, kama it have finished disease to another age,
Kama itamaliza ugonjwa, kama ilimaliza ugonjwa, kama ilimalizia kizazi kingine ugonjwa,
and it cure anyone who believe it, and it perfect who believe it, even today, anyone who will accept it, he will be cured.
na ikatibu yoyote aliyeamini, na ikamfanya mkamilifu yoyote aliyeamini, hata leo yeyote atakayeikubali naye atapona. Atapona. Amen.
He is wounded for our transgression.
Alijeruhiwa kwa makosa yetu, Alijeruhiwa,
He was brushed Alichibuliwa kwa ajili ya mako.
alichibuliwa kwa ajili ya makosa yetu.
By his stripes we are healed.
Kwa kupigwa kwake tumepona.
You are healed forever from the
Umeponywa hata milele.
everything sin. In Joel 1,
Katika kitabu cha Yoeli mlango wa kwanza.
so God has right to ask. He have already offered everything.
Kwa hivyo Mungu ana haki ya kuuliza kwa kuwa ametoa kila kitu.
Huh. That's why you see like now, like who preaching, he say, he have in this message called total deliverance.
Kama sisi tunaohubiri anasema katika ujumbe huu unaoitwa ukombozi mkamilifu, anasema
He say he have never called a half preacher.
hajaita mhubiri nusu,
He have never called a half Christian.
hajamuita Mkristiano nusu.
It is you.
Ni wewe,
Mix yourself with the things of the world. That's why you are that way.
wewe ndiye unayejichanganya na mambo ya ulimwengu, na ndio sababu unakuwa nusu.
You are in that condition because you are the one who has mixed yourself.
Uko katika hali hiyo kwa kuwa wewe ndio umejichanganya.
That's why you are half Christian.
Hiyo ndio sababu wewe ni Mkristiano nusu.
That's why you are living up, up, up and down.
Hiyo ndio sababu unaishi maisha ya kusimama na kuanguka.
But if you can surrender and you commit fully to God, you cannot be the same.
Lakini kama unaweza kujipeana na ujipeane kabisa kwa Mungu, huwezi kuwa vile ulivyo.
Stand here and say, let to live or to die.
Useme hapo wacha niishi ama nife.
Eh?
Amen.
Eh? May God let us read this.
Wacha tusome hii.
Hey, brother.
Ndugu,
Amen.
You know, people, they don't want to hear that.
watu hawataki kusikia hiyo.
Hmm? Hmm? They want their thing. Hmm? Hmm?
Wanataka mambo yao.
Wanataka mambo yao. They don't want to hear the truth.
Hawataki kusikia ukweli.
Hmm? They want to have something. Hmm?
Wanataka kuwa na jambo
Hmm?
walilojitengenezea.
Hmm? Wanalojitengenezea. Listen here in Joel.
Sikiza hapa katika Yoeli,
Hmm? Because they refuse the medicine.
kwa kuwa wamekataa dawa,
Wanakataa dawa. They refuse the word.
wanakataa neno.
Hmm? Hmm? They know this is the truth.
Wanajua huu ni ukweli.
Eh? Even if you can left this truth, you know this is the truth.
Hata ukitoka ukiwacha huu ukweli, utajua huu ndio ukweli.
Even today, Mother Freddy, he say, people, they are not talking like me.
Hata leo mama wa ndugu Fred anasema watu hawaneni kama mimi.
Once, he have already heard me 3 times.
Na alinisikia tu mara tatu.
Hmm? Cannot go and then join those denominations because he's old.
Hawezi kwenda kujiunga na madhehebu kwa sababu yeye ni mzee.
He know what he believes.
Hapana. Anajua kile anachoamini.
Joel 1.
Yoeli mlango wa kwanza, sikiza.
Listen here. The word of the Lord that come to Joel, the son of Pethuel, hear this, ye old men, and give ear, all ye habitation of the land. Hath this been in your days, or even in the days of your father?
Amen.
Neno la Bwana lililomjia Yoeli mwana wa Pethueli. Sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za baba zenu?
Tell your children of it, ambieni,
Waarifuni watoto wenu habari yake.
And let your children tell their children,
Watoto wenu wakawaambia watoto wao,
and their children another generation.
na watoto wao wakakiambia kizazi kingine.
Yeah. Children tell children, children tell children, and that children
Watoto waambie watoto, nao watoto wao
na watoto wengine wa mwisho waambie kizazi.
kingine.
We are that generation.
Sisi ndio kizazi hicho. Amen.
This promise is unto you and your children, as many our God shall call.
Hii ahadi ni kwenu na kwa watoto wenu, na
It is something to finish the disease.
wote ambao Bwana Mungu wetu atawaita. Ni dawa ya kumaliza ugonjwa wote.
The moment we enter in that kingdom of God by the baptism of the Holy Ghost, everything it is complete. Our sickness is finished of sin.
Mara tu tunapoingia katika ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa huo ufalme wa Mungu, shida zetu zote na magonjwa yetu yote yanakoma.
Amen.
My brother.
Amen. Ndugu yangu,
Listen to this message called A Total Deliverance.
Sikia katika huu ujumbe unaoitwa Ukombozi Mkamilifu.
In closing, for 1959,
Ulihubiriwa mwaka 1959.
Page 9, paragraph 49.
Paragraph ya 49, 49.
49. Just like you, if you are a Christian,
Ni kama wewe ni Mkristiano,
God don't make any half Christian.
Mungu hafanyi Mkristiano nusu.
God make complete Christian.
Mungu hufanya Mkristiano mkamilifu.
God don't make half preacher.
Mungu hafanyi mhubiri nusu.
But the preacher can be half,
Lakini mhubiri anaweza kuwa nusu,
huh? Halfway,
anaweza kufikia kiwango cha nusu,
and God make his children Christian,
na Mungu hufanya watoto wake wa Kristiano.
but sometimes they are halfway Christian.
Lakini wakati mwingine wanakuwa Wakristiano nusu.
But it is not God's intention for them to be that way.
Lakini si nia ya Mungu wawe hivyo.
Wawe hivyo. You see now, the way you are, it is not God want you to be that.
Vile ulivyo, sio Mungu anayekutakia uwe hivyo.
Not God.
Si Mungu.
It is their own way got mixed up with the plan, mixed with the plan of God for their life.
Ni njia yao wanaoichanganya na mpango wa Mungu katika maisha yao.
And that's what make them
Na hiyo ndio inaowafanya vile walivyo, kuwa vile walivyo.
the way they are. God don't want them to be halfway Christian or halfway preacher, compromising on either side.
Mungu hataki wawe Wakristiano nusu ama wahubiri nusu wanaopatana upande wowote ule.
He wants them to complete stand in the bench.
Anataka wasimame kabisa mahali pao katika huo mstari,
Katika huo mstari. Yeah, sema tu mstari katika in that bench.
katika huo mstari.
Now Moses, God had made him complete prophet
Sasa Musa, Mungu alikuwa amemfanya nabii mkamilifu
for a complete deliverance.
ili alete ukombozi mkamilifu.
And Moses was complete surrender into the hand of God.
Na Musa alikuwa amejipeana kikamilifu katika mkono wa Mungu.
That's the reason he made him what he was.
Hiyo ndio sababu alimfanya kile alichokuwa.
He was so complete in God till God could trust him.
Alikuwa amejipeana kikamilifu kwa Mungu hata Mungu angemtumaini.
I wonder this morning, as a Christian, if we have yielded our own will
Nashangaa asubuhi ya leo kama Mkristiano, kama tumepeana mapenzi yetu wenyewe,
and yield ourselves so complete to God till God can trust us the place that he has put us.
hata tumejipeana sisi wenyewe kabisa kwa Mungu, hata Mungu anaweza kututumainia mahali ambapo tupo.
I wonder this afternoon myself,
Nashangaa adhuhuri ya leo mwenyewe,
if I could be so yielded to God till God could trust me.
kama ningejipeana sana kwa Mungu, hata Mungu anitumaini.
That is me now. Hiyo ni mimi sasa.
Amen.
Amen.
Could trust Brother Never, could trust our trustee board, our deacon board, our member of our church.
Angemtumaini ndugu Neva, angetumaini mashemasi zetu, angewatumaini washirika wa kanisa letu, kama wangejipeana.
If they yield, we will have a place and we got a duty.
Tuna mahali na tuna kazi.
Amen.
The minister has got a place of duty to stand and preach the unsearchable riches of Christ,
Mhuduma na mahali pa kusimama na kuhubiri siri ya Kristo isiyoweza kuchunguzika, ya utajiri wa Kristo usioweza kuchunguzika, bila ya kupatana,
ya utajiri huo, without compromising. If he is called to be a preacher, he wouldn't spare one thing for one person.
kama ameitwa kuwa mhubiri. Hawezi kuachilia jambo hata ndogo kwa mtu mmoja
If he is called to be a preacher,
kama ameitwa kuwa mhubiri.
Amen.
he will never spare anything because of anybody.
Hawezi kuachilia jambo lolote kwa sababu ya mtu fulani.
Amen.
And the member of the church is called to be a member of this central group.
Na mshirika wa kanisa ambaye ameitwa kuwa mshirika wa kikundi hiki fulani,
Then he would not compromise.
basi huyo mtu hatapatana.
If the church believe that we do not grab,
Kama kanisa linaamini kwamba hatutacheza kamari,
then that member should never touch a deck.
of the card.
Basi huyo mshirika hapaswi kuguza hiyo meza ya kuchezea karata.
Hiyo meza. We don't believe in drinking.
Hatuamini katika kulewa.
He should turn his hand complete from the drinking.
Anafaa kugeuza kichwa chake mbali na ulevi.
If we would not believe in grabbing or smoking, kama hatuamini,
Kama hatuamini katika kucheza kamari na kuvuta sigara,
the member of the church should never touch such a thing.
washirika wa kanisa hili wapaswi kuguza kitu kama hicho.
God give complete deliverance when
Mungu hutoa ukombozi mkamilifu.
He will do it if we will completely surrender ourselves to him.
Atafanya hivyo kama tutajipeana kikamilifu kwake.
If we will complete deliver ourselves into his hand, then God can live in us.
Kama tutajipeana kikamilifu mkononi mwake, halafu Mungu ataishi ndani yetu.
Christ, the hope of the glory.
Kristo aliye tumaini la utukufu
He can reflect himself from us
anaweza kurudisha mng'ao wake kutoka kwetu
as we get ourselves out of the way.
tukijiondoa kwa njia.
Then our thought are his thought.
Basi mawazo yetu yatakuwa ni mawazo yake.
Could you imagine Christ smoking cigar?
Ungewazia Kristo akivuta sigara?
Could you imagine Christ drinking or playing cards?
Ungewazia Kristo akilewa ama akicheza karata?
Then if your spirit is part of his spirit,
Basi kama roho wako ni sehemu ya roho wake,
he wanted to be upon our convention,
inataka kuwa juu ya ukiri wetu,
but you permit the devil to come in and take it over.
lakini wewe unamkubalia shetani aje na akumiliki.
And all the time, in your heart,
Na wakati wote katika moyo wako,
way down deep,
katika kilindi cha moyo wako, unajua
you know you are alone when you do those things.
uko makosani unapofanya mambo hayo.
Amen.
You know you are wrong.
Unajua uko makosani.
This way, we are the one guilty.
Sisi ndio tulio na hatia.
You have already provided a perfect way for a total deliverance.
Ametutolea njia ya ukombozi mkamilifu, lakini tunajichanganya.
But we mix ourselves. Sometimes we care so much about life of this world.
Wakati mwingine tunayajali sana maisha ya ulimwengu huu
And we cannot help anything.
na hatuwezi kusaidia kwa lolote.
You can't.
Tuwezi badilisha kitu.
You can't.
Huwezi.
How can you keep a creator aside, then you struggle alone?
Unawezaje kuweka muumba kando ung'ang'ane peke yako?
You are the one who will fail.
Wewe utashindwa. Utaanguka.
He is the one who which what is good and what is good to you and what can please him.
Yeye ndiye anayejua ni nini kizuri kwako na ni nini kinaweza kumfurahisha.
I was a teenager, but now I am not a teenager anymore.
Mimi nilikuwa kijana, lakini sasa mimi si kijana tena.
When you see now you start having gray hair,
Ukiona unaanza kuwa na mvi,
it is a sign to say you are heading now to the grave.
ni ishara ya kusema unaelekea kaburini.
You start you have already started dying,
Umeanza kukufa.
and you don't recognize because the hair it has already died.
Na wewe hutambui kwa sababu nywele tayari imekufa, kuwa nyeupe.
That color, it is a sign. This hair is died.
Hiyo rangi ni kuonyesha kwamba nywele inakufa.
And then after that you start now, instead of to wake up from to the seat like a shock.
Na ukifika hapo kuliko kuamka kwa kiti kama stima,
You start now looking side and side where you can step your hand first.
unaanza kutafuta,
Before you wake up, it is your hand have already stepped up to push you. And
kabla ya kuamka unatafuta mahali pa kujishikilia.
it is a sign you are going.
Mikono inakusukuma. Hiyo ni ishara kwamba unaenda.
And you are still feeling that you are still living.
Na bado unahisi kwamba unaishi.
You have something wrong in your experience.
Wewe una kasoro katika mawazo yako.
Yeah. You are, I'm telling you.
Nakwambia ukweli.
We are going like this. Whee!
Huwa tunapaa, tunaenda juu mpaka miaka 25.
25. After 25,
Baada ya miaka 25 unaanza tena kushuka.
You are going where?
Unaelekea wapi?
Down.
Kaburini.
When you are into 25, that's nobody can touch you. You have already reached climax.
Unapokuwa miaka 25
From there, 26.
umefika kilele, hakuna mtu anaweza kukuguza.
Kutoka 26 unaanza kushuka.
And you don't know you are coming down.
Na hujui kwamba unashuka.
Don't be deceived by this life.
Usidanganyike na maisha haya.
Nothing good in this life, I'm telling you.
Amen. Amen.
Me, I can join a Job.
Mimi naweza kujiunga na Ayubu.
He say, who say there is a child born?
Yule aliyesema kwamba kuna mtoto amezaliwa.
Let him be a curse.
Na laaniwe.
The one who ran there, you know there is a baby, go to drink tea. He said, yeah, that one.
Unajua yule aliyekimbia na kusema kuna mtoto amezaliwa pale, endeni mkakunywe chai.
Job said that be a curse.
Ayubu alisema na huyo na alaaniwe.
And let that day, and let that day be a dark.
Darkness. Na acha siku hiyo iwe giza.
When he compared this life.
Akilinganisha maisha haya.
Eh? Could you think Job could call you happy birthday? For that day he said let it be a dark.
Unafikiri Job, unafikiri Ayubu angekuitia happy birthday?
Na hiyo siku alisema
Na siku hiyo alisema na iwe giza.
and you happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Na wewe
Problem, you are enjoying problem.
unafurahia shida.
Eh? A man born by a woman, huh?
Mtu aliyezaliwa na mwanamke ni wa siku chache.
Eh? Few days, full of happiness, full of two.
Hapana. Hapana. Zilizojaa shida.
Where is that? There is not good where you happy for what for?
Sasa unafurahia hapo nini?
Full of trouble. Sometimes that birthday you are rejoicing, it cock it will shock you.
Pengine siku hiyo unayofurahia utanyongwa na soda.
I'm telling you, and then it pee.
Unaanguka.
And it was what? And it was, and then it was happy day.
Utanyongwa na Coca-Cola. Na ilikuwa ni happy birthday.
Now happy day, happy day, happy, happy day, happy birthday.
Hiyo happy birthday inaishia machozi.
Instead you are having because it's shock, something has shocked you. Sometimes it is that stair of cake.
Pengine ni ile keki ya ghorofa.
Eh? That cake, when you are swallow, something go to the wrong side.
Pengine wakati unameza hiyo keki, vipande vingine zipitie njia tofauti mbaya.
It shock you.
Hiyo itakunyonga.
Instead of you happy,
Kuliko wewe kufurahi,
on your cheek you are crying.
shavuni mwako ni kulia unalia.
Where is happy there?
Wapi furaha hapa?
Don't wait me.
Usinigojee huko.
Call you happy birthday. My wife, you have ever here?
Usigojee mimi nikuitie happy birthday.
Even my wife, I have never tell him about happy birthday.
Hata mke wangu sijawahi mwambia happy birthday.
Because me, I joined Job.
Mami, mimi nilijiunga na Ayubu.
But one day, one thing I know, my Redeemer liveth.
Lakini jambo moja ninalolijua, mkombozi wangu anaishi.
Without this body, I will see.
Nikiwa katika mwili huu nitamuona.
I am serving that God. Let us pray.
Namtumikia huyo Mungu. Tuombeni.
Jehovah God, we have failed you, God.
Amen.
We are in that condition because of we have never yielded ourselves to you complete.
Amen.
We have never surrendered.
Amen. Amen.
God, have mercy upon us.
Amen.
This is not what you want us to be, but we are in this condition because we have never agreed all what you have spoke to us.
Amen. Amen.
Sometimes you have set your commandment aside.
Amen.
God, help every one of us.
Amen.
From now henceforth, help every one of us to change.
Amen.
But help us that this thing that we have here, we may not forget.
Amen.
We don't want to stand that day and then give account and to answer.
Amen.
When God, you have given us all what it needed in salvation.
Amen.
I remember God one day on Calvary.
Amen.
When you are there, heaven and earth looking upon you, even your creation, sun and moon and earth.
Earth, it have earthquake.
Amen.
Because the earth look, who is that?
Amen.
In the middle of the heart, in the middle of heaven and earth.
Amen.
They saw this is the one who created us.
Amen.
And when the moon see and star see and sun see, the King of Kings,
Amen. Amen.
they have stripped all his clothes.
Amen.
Even sun, it closed his eye.
Amen.
He don't want to see you are naked.
Amen.
But the people who you come to save, at the time they more open their eyes and blaspheme and saying, you save others, save yourself. Come out to the cross that we may believe you.
Amen.
But God, you know why you are in there in the cross.
Amen.
You go there to die for my sin.
Amen.
And when you are there, you say, it is finished.
Amen.
That's the day my debt was paid.
Amen.
From that hour, now there is nothing that it can be counted to me.
Amen.
I will take you with your word.
Amen.
Oh, and I believe it and obey it.
Amen.
I don't want to miss one.
Amen.
I'll do all what you have commanded me.
Amen.
I want to be a full preacher who will stand and don't compromise about this unspeakable reach of Christ to the anyone.
Amen. Amen. Amen.
And God, you may send me everywhere you want me to go.
Amen.
I am willing to go.
Amen.
Because it is better to serve you, God, than to live in the pressure of this world when it will come to become nothing.
Amen. Amen. Amen.
And I not pray only for me.
Amen.
I pray for everyone who is willing in this way.
Amen.
Let every one of us take your word and say, now, from now, this is what I will do.
Amen.
It is better we promise and we swear and we say God will serve you with all our heart.
Amen.
Because at the end of the road, we will meet you.
Amen.
And we don't want to meet you to become ashamed.
Amen.
We want to be received in your kingdom. And then you say, well done.
Amen.
You have stand for me, I will stand for you.
Amen. Amen.
And then that day you say, come to this kingdom, which it was prepared for you before the foundation of the world.
Amen. Amen. Amen.
Help us, Father, to serve you according to what you have spoken to us and according to what you have delivered to us.
Amen. Amen.
God help us, Father, even to take this food it is taught.
Amen.
Because you say this is enough for us that it can make us to be raptured.
Amen.
This is it is enough.
Amen.
It can clothe us with your own righteousness.
Amen.
Because when you provide this food, you provided, you know it is better.
Amen. Amen.
And it is enough. It had all the vitamin of spiritual.
Amen. Amen.
So we cannot be weak in spiritual because it had all the vitamin to make us a complete Christian, to make us a complete children, those who will have all your own image, and they will be sons and daughters of God.
Amen. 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 Amen.
Father, let this word be go away deep in our hearts, that all the day that we live, we may meditate it day and night, knowing this is the truth.
Amen. Amen. Amen.
Help us, Father, we may not care about things of the world like an unbeliever.
Amen.
They don't know what to do now.
Amen.
But why it is in this we know.
Hallelujah.
Because God, you have revealed your mystery to us.
Amen.
It cannot make us now worry because we know why it happened and what is it come after.
Amen. Amen.
For Christian, it is a breaking of their day.
Amen.
For an unbeliever, it is a dark, gross darkness.
Amen.
We are waiting that rising of the Son of God for the believer.
Amen. Amen.
Our day, it is approaching.
Amen.
Help us, Father, because we know this is the truth.
Amen.
I pray and believing you raise us again a higher ground, that where we will be closer to you.
Amen. Yes, Lord.
Father, help us to surrender everything And who sin, he may not sin anymore.
Amen.
Who have mixed his Christian way with the world, he may, enough is enough.
Amen.
I will serve you, God, now with all my heart.
Amen. Amen.
That is our prayer.
Amen.
And I offer the prayer for everyone who listens to this. He may make a decision. He may make a mind and say, now enough is enough.
Amen.
And we pray and believing in Jesus Christ's name we pray.
Amen.
Yeah, we are feeling sorry.